Mungu awategemeze, na Mungu anawategemeza wenye haki. Kutegemezwa, mfano, mlimuona yule kijana aliyekuja jana, yule ambaye tulimwombea mwisho, alikuwa hawezi kukaa, kwa hiyo alihitaji support ili asianguke, na alikuja amemshikilia bodaboda ili asianguke. Na baada ya kumwombea akakaa hapa, nikamwacha hapa. Baadaye alipigwa shoti akadondoka mwenyewe. Sijui alitoka saa ngapi. Ninyi mliokuwepo, nini kilichoendelea sijui. Aliondoka anatembea. Na nilimwambia mimi sikushiki na wala asiwepo mtu wa kukushika. Ulivyokuja umebebwa, hutarudi umebebwa. Utarudi unatembea mwenyewe. Mungu anapotutegemeza sisi ni watoto. Mtoto anafungwa na mbeleko. Ni kweli eti? Wamama mnawekaga tu mgongoni mnawacha. Sasa ile mbeleko kazi yake ni kumdhibiti ili asianguke, kumshikilia, kupakata. Unapokuwa unanyonya unampakata mtoto, unamweka vizuri ili asicheue maziwa yakatokea puani. Kwa hivyo Mungu anatupakata, Mungu anatukumbatia, Mungu anatubeba. Na mwezi unaokuja tulisema ni mwezi wa amani. Nini maana yake? Maana yake tutakuwa kwenye viganja vya mikono yake. Anahakikisha kwamba ulinzi, utegemezi unaotegemea kwake, Mungu atakuwa ndio sponsor, Mungu ndiye atakuwa provider, Mungu ndiye atakuwa mtoshelezaji wa kila unachokihitaji. Ndio maana amani yako itakuwa kubwa zaidi kuliko amani uliyokuwa nayo mwezi uliopita. Pamoja na misukosuko mbalimbali uliyoipitia na magumu unayoyapitia, Mungu atakutegemeza. Maana yake atakuinulia watu. Narudia, Mungu atakuinulia watu. Ndiyo maana ya kutegemezwa. Watu usiowajua, watu wasiojulikana, lakini Mungu atakutegemeza, atakuinulia watu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Zaburi sura ya 37, nilikuwa nafundisha wenye haki watawalapo watu hufanikiwa. Wenye haki watawalapo watu hufurahi. Wasio haki na waovu wanapoinuka watu wanajificha, watu wanaugua, watu wanaomboleza. Kwa hivyo unaona, ukiwa mwenye haki Mungu anashughulika na mambo yako. Kwa hiyo Mungu atatutegemeza, na sisi tunahitaji utegemezi kutoka kwa Mungu. Toka tumeacha kutumia madawa ni miaka mingapi? Si mingi. Tulikuwa tunameza madonge, asubuhi unaamka na madonge, mchana madonge. Sasa hivi ukiumwa kichwa unakuja hapa, baba naumwa kichwa, pokea uzima. Unashangaa kichwa kimekimbia, umezi tena madonge. Uongezi asidi mwilini, kemikali mwilini. Wewe unatumia chakula tiba, unakula kidogo unashiba, afya yako inarejea. Ulikuwa umeanza kuzeeka, mafuta yamerudi, unono umerudi, ubichibichi umerudi, maji laini katika mifupa yamerudi, kwa sababu Mungu anapenda kuwategemeza watoto wake. Leo Mungu atakuuisha hata kama kuna viungo vimekufa, hata kama kuna viungo vimechoka, Bwana ataviuisha. Ndio maana ya kutegemezwa. Wangapi wanisikiliza somo la asubuhi? Wengine mnakuwaga busy. Asubuhi ndio mwanzo wa ibada nyingine ya jioni. Usiposikiliza maana yake utaelewa ninachokifundisha. Kwa hiyo makini asubuhi, pata nafasi, hata kama unazuiwa, chukua headphone weka masikioni wakati unapika pale nyumbani au unashughulika zako, ili uweze kusikiliza mafundisho.
Biblia inasema apendaye mafundisho hupata maarifa. Apendaye mafundisho hupata nini? Huwezi kupata maarifa kama wewe uko kanisani unachati, unawaza mambo yako, wala hutaki mafundisho, huwezi kupata maarifa. Na kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Huwezi kupata maarifa kama umchi Bwana. Unaweza ukabaki mtoto, unakuwa mjinga, unakuwa kubwa jinga, unacheza na mambo ya watoto watoto, kwa sababu hutaki kutegemezwa na Mungu. Sikiliza, tuanzie mstari wa 12, Zaburi 37. Asiye haki huinua mabaya, asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki. Hawa ni watu waovu wanaowaza maneno mabaya, mipango mibaya, mipango miovu. Umuinulia mabaya mwenye haki, umsemea mbovu, umuhukumu na kumshtaki, umuonea wivu, umsengenya, umdhulumu mwenye haki na kumsagia meno. Kuna wengine hapo wakisimama hawa nao wataweza, wanaweza, wana nini? Mbona mimi nimeweza? Zamani nilikuwa sijui kuhubiri. Mimi nilikuwa Mkatoliki mbaya sana. Unajua Mkatoliki mbaya sana. Siamini habari za wokovu. Lakini siku moja Roho wa Bwana alipoamua kuingia ndani yangu, akanifundisha njia ya kweli na uzima. Na nikapata nguvu ya kuweza kusema habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa kijijini. Baba alikuwa amekufa kabisa, na alisema leo nilikuwa nakufa lakini nimefufuka, kasema mwenyewe. Jana kwa mara ya kwanza kainuka, kaenda chooni mwenyewe. Kumbe siku za wakamilifu Bwana anazijua. Bwana anajua siku za wakamilifu kwa sababu anawategemeza. Anaweza akawa hajaokoka, lakini mimi nimeokoka, ninamwakilisha yeye asiyemwamini Kristo. Kwa sababu ya maombi yako yatawategemeza na walioko nyumbani kwako mpaka siku zake za ukamilifu zitakapotimia, ndipo Mungu ataruhusu kumuita kwenda kwake. Sisi Mungu anazijua siku zetu. Wachawi hawajui siku zako. Watu wabaya hata wakiinua mabaya juu yako hawajui siku zako. Hata kama watakutega matego, bado Mungu anajua njia utakayopitia. Bwana atayanyosha mapito yako. Usiogope chochote. Sisi Bwana atatutegemeza, atatuhifadhi na kutukumbatia, kuhakikisha tuko chini ya mbawa zake. Sikiliza. Baada ya hao watu kukuinulia mabaya na kukusagia meno, Bwana anacheka. Sema Bwana anacheka. Sio mimi ninasema, neno la Mungu linasemaje? Bwana anawacheka wanaokusagia meno, anawacheka wanaokuinulia mabaya, maana ameona kwamba siku yake inakuja. Huyu anayekuonea, huyu anayekunyanyasa, huyu anayekudhulumu, huyu anayekusimanga, huyu anayekudharau, anaona siku zake zinakuja. Hakuna mwanadamu aliye mjanja. Elimu haiwezi kukusaidia, dini haiwezi kukusaidia, utajiri ulionao hauwezi kukusaidia.
Mali haziwezi kukusaidia. Biblia inasema afavyo maskini ndivyo afavyo tajiri, afavyo mnyama ndivyo afavyo tajiri. Bwana anawacheka wanaotudharau. Unajua unaweza ukawa ni maskini leo, unaomba, unamtegemea mtu, na ndio maana Biblia inatukataza kumtegemea mwanadamu awaye yoyote. Hata mimi usinitegemee. Mtegemee nani? Mungu peke yake. Ila mimi ushike mafundisho yangu, nikikuelekeza njia iendee, ila usinitegemee. Ukinitegemea, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kinga yake na kumfanya tumaini lake. Mtegemee Mungu anayetegemeza. Mimi nimemuona Mungu wapendwa. Nilikopita songo mbingo nilizokutana nazo kwa ajili ya uasi na ukaidi niliokuwa nao, lakini Mungu alininyoosha. Usingoje kunyooshwa kwa sababu ya kukataa huyu Mungu anayetegemeza. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Wanaomkimbilia Mungu hawaaibiki. Hata kama leo una msara, una janga, utaaibika. Kadiri unavyopata misara, majanga, ndivyo Mungu anavyozidi kukupandisha juu. Dhahabu safi inatoka kwenye moto, inasuguliwa kupitia kwenye moto, inatakaswa na moto. Sisi tumepitia kwenye moto, leo ni dhahabu safi, kwa sababu sisi ni vyombo vyake. Ni lazima hakikisha na kutegemeza, ni lazima hakikisha na kulinda, ni lazima hakikisha unakula unashiba. Tuendelee mbele pale. Anawacheka wanaokusagia meno. Wasio haki wamefuta panga zao na kupinda nyuta zao, wamwangushe chini maskini na muhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyoofu. Kumbe watu wengine hawafagi kwa mapenzi ya Mungu. Ni kweli sio kweli? Utasikia fulani kagongwa na bodaboda amefariki, mpendwa wetu kapata ajali. Wasio haki wanafuta panga na kupinda nyuta zao kuhakikisha wanakumaliza. Maombi ya leo tutamuomba Mungu atutegemeze. Wapo, hatuwaogopi kwa sababu wameumbwa wawepo, wakusaga meno wawepo, wakusimanga wawepo, wakudhihaki wawepo, wakukudharau wawepo, bado Mungu anatukumbatia. Mimi ninaposema nimemuona Mungu, ni matukio niliyoyapitia, majanga niliyoyapitia ya kutisha, na bado Mungu ameniokoa kwenye matukio yote. Na wewe Mungu atakuokoa kwenye matukio yote, ili mradi uamini yuko wa kukutegemeza, ambaye atakuficha kwenye uvuli wa mbawa zake. Na nyuta zao zitavunjika. Pamoja na kupinda nyuta zao, bado zitafanyaje? Anayezivunja nani? Kwa sababu tayari kishasema. Sema Bwana amekwisha sema. Nyuta zao zitafanyaje? Wakijaribu kupinda ili wakurushie mishale, inavunjika, haikufikii. Amen. Nataka nikwambie ule mstari wa 16. Sema kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. Ni Mungu anasema, sio Mwemezi anasema. Hicho kidogo ulicho nacho usikidharau.
Maana watu wa Mungu wanakuwaga na tamaa. Wanapoona hawana vitu wanatamani vya wenzao. Anataka kuwa kama fulani. Usiwe kama fulani. Kuwa wewe. Jitafute mwenyewe ujipate, ili Mungu ashughulike na mambo yako. Ukianza kuangalia wenzako utamkosea Mungu. Ridhika na kile ulicho nacho. Mungu amekuumba hivyo. Yeye ndiye anayepandisha madaraja watu. Yeye ndiye anayepandisha vyeo watu. Yeye ndiye anapandisha viwango watu. Kila mtu yuko kivyake. Wewe ni unique, mwambie jirani yako wewe ni unique. Haufanani na mtu. Hata kama wewe una mume mnafanana, watu wanasema wanafanana, lakini kila mtu ana njia yake atakayoiendea, ana njia yake anayoipitia. Yako mapito ambayo Mungu anayanyosha kwa ajili yake. Kila mtu anapenya kwa wakati wake. Na ndio mwaka huu tunasema mwaka wa kutoboa, maana yake tunapenya kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo ridhika na ulicho nacho. Usitamani cha mtu, usiongeze kisichokuwa cha kwako, usichukue cha mtu, usiibe cha mtu. Angalia mwizi yote, anaweza akaiba hapa akadhani kwamba yameisha. Kesi ya Mungu haishagi. Za binadamu zitaisha, za Mungu haziishagi. Na ole wako uguse masihi wake, umnyoshe kidole, umchokonoe, umseme vibaya, umdhurumu, mnyang'anye, hutakuwa na amani. Utakuwa ni wa kukimbia tu. Kwani Kaini leo yuko wapi? Biblia inasema atakayemuua. Kwa hiyo sijui kama Kaini alikufa au hajafa. Maana Biblia inazungumza mahangaiko yake mpaka milele, sijui yuko wapi Kaini baada ya kumuua Abeli. Laana yake ni kwamba utahangaika milele yote. Sijui bado anakimbiaga, sijui alishafika wapi. Usije ukawa kama Kaini. Usimuonee ndugu yako kwa sababu Mungu kamuinua. Usimuonee na kumnyanyasa asiyekuwa na kitu. Ridhika na kile kidogo ambacho Mungu amekupa. Tumeona watu wengi wanatuibia, lakini bado wana shida, wanakimbia kimbia. Dhiki hazijaisha. Kuiba hakumuongezei mtu kitu. Ngoja Mungu akutegemeze. Ngoja Mungu afanyeje? Maana mikono ya wasio haki itavunjika. Umeona maneno hayo? Mikono ya wasio haki itafanyaje? Kumbe wale wanaovunjikaga mikono wasio haki. Kama uliwahi kuvunjika mkono ulikuwa sio mwenye. Sasa hivi ukishakuwa mwenye haki hutavunjika nini? Mikono yako. Ajali zitapiga huko, lakini mikono haifanyi. Hata mimi nilipovunjikaga miguu kwenye ajali, nilikuwa sijawa mwenye haki. Nilikuwa na kiburi cha pesa. Najiona mimi tajiri. Naona kila kitu ninacho. Simuhitaji Yesu. Nina dini yangu. Nina kazi na ofisi ninayo. Nina watu marafiki wanaonizunguka. Lakini siku moja Mungu aliniambia, subiri tu, nitakufanya wewe uwe chombo changu tu, hata kama utakuwa na jeuri, najua humo ndani nimewekeza kitu. Na hicho ndicho Mungu anakitafuta jioni ya leo ili akutegemeze. Utakula pamoja na wakuu. Mungu atakuandalia meza machoni pa wakuu. Hutaamini. Siku moja utasema mhubiri aliyekuwa anatuhubiri mwaka fulani aliwahi kusema jambo hili, kumbe inawezekana. Sema inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Maana Mungu akikuinua, Mungu akikutegemeza, atahakikisha anatimiza kusudi lake na neno lake litatimia kwa ajili yako. Leo unajiona uko hivyo peke yako, unajiona una kitu, na watu wanavyokuona wanakupigia mahesabu, na wakati mwingine wakaacha kukupa na mkono, wanakunyanyapaa.
Kwa hali yako ulionayo sasa. Lakini nataka nikuambie, pamoja na watu kukunyanyapaa, pamoja na watu kutokukupa mikono kwa sababu huna kitu, wewe una thamani mbele za Mungu. Mwambie jirani yako una thamani mbele za Mungu. Mwambie tena. Leo tunataka Mungu atutegemeze, akupakate, akunyonyeshe, akupe wafalme wakunyonyeshe, ukame maziwa na matiti ya wafalme, uanze kusuck milk, unyonye. Pengine unaweza ukawa unywi maziwa kwa sababu huna pesa, lakini yako maziwa utakunywa. Yako maziwa utakunywa. Wenzio na mang'ombe mpaka maziwa wanayakataa, lakini wewe una ng'ombe na una maziwa, lakini Mungu atakupa maziwa utakunywa. Sio ya ng'ombe, yako maziwa rohoni. Unashangaa mwili unarudi, unakuwa na afya. Biblia inasema tusinywe maji mengi. Kuna wengine watu wa afya anakuambia kunywa lita 3. We, za nini lita 3? Mimi nimejifunza kumbe maji yanaharibu mwili. Nilikuwa mnywa maji sana. Sasa nilikuwa sijui siri ya maji. Kumbe maji yanapozidi, chakula mle tumboni hakisagiki. Kinabaki kinaelea tu, kinaelea tu. Unakojoa sana na huwezi kuwa na afya. Nikagundua kumbe maji yanatakiwa kidogo sana, kwa sababu tuna maji tayari. Tuna maji ya kutosha mwilini kwa sababu sisi sio wagonjwa. Unakunywa maji kidogo, unakunywa juisi kwa sababu ina virutubisho ndani na kinga ya mwili ndani. Kuliko kunywa maji mengi, kunywa juisi. Kamua machungwa, kunywa, chukua papai, kula, chukua nanasi, kula, kamua unywe juisi basi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mtaalamu, ni bingwa, na anajua watoto wangu kila nilichoandalia wakikitumia kitaongeza kitu fulani ndani. Kila unachokiona ambacho Mungu amekitengeneza kina faida kwenye mwili wako. Kuna wengine hawalagi matango. Yaani mtu kula tango anaona ni shida. Kumbe tango ina faida mwilini. Nanasi ina faida. Ndizi mbivu zina faida. Machungwa ina faida. Nyanya ina faida. Wewe unajua viungo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokupa mafundisho ili upate maarifa ya kusaidia kuishi maisha mepesi ambayo huhitaji kustruggle ili uweze kupata chakula au uweze kuishi au uweze kufanikiwa au uweze kula. Bwana Yesu asifiwe. Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana atawategemeza wenye. Sema mimi ni mwenye haki na Bwana anaenda kunitegemeza. Sema mimi ni mwenye haki na Bwana anaenda kunitegemeza. Hamjaelewa bado? Mwambie tena jirani yako, wewe ni mwenye haki, Bwana atakutegemeza. Sasa kuna provision. Mungu anazungumza juu ya uhai, maisha. Anasema Bwana azijua siku za wakamilifu. Rudia. Sema Bwana anazijua siku za wakamilifu na urithi wao utakuwa wa milele. Maana yake nini? Utazaa wana wataendelea kuirithi nchi. Wakati wewe siku zako za ukamilifu wako duniani zitakapoisha, bado kuna kizazi nyuma yako kinaendeleza ule urithi. Na ndio maana kila mtu lazima azae.
Ili asifutwe na wala jina lake lisiandikwe kwenye mchanga. Shukuru Mungu hata kama una mtoto mmoja. Muombe Mungu akupe hata katoto kamoja. Hako katazaa wafalme, katazaa wana, katazaa manabii na makuhani. Hako kizazi chako kitaendelea kuirithi nchi milele. Ngoja mimi nikwambie, wanapozungumzia habari ya sijui nini, ni kweli itakuwepo nini hiyo, lakini bado dunia itaendelea kukaliwa na wanadamu. Soma Biblia kwenye Mithali 8, anasema nalifurahia wanadamu na nchi inayokaliwa na wanadamu. Kwa hiyo Mungu aliumba dunia ikaliwe na watu, hajaumba ikaliwe na wanyama. Wanyama ni chakula kwa ajili yetu sisi wanadamu. Haleluya. Kwa hiyo kutakuwepo na existence, uhai na maisha ya viumbe wataendelea kuwepo chini ya mbingu. Kwa sababu Mungu akiteketeza dunia, maana yake ufalme wake utakuwa hauna maana. Biblia inasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake alio. Na wewe ukiwa na watu, utukufu wa Mungu utaonekana kwenye maisha yako. Ndio maana kutakuwepo na utukufu mwingi, kwa sababu wenye haki wengi watainuliwa. Na leo tutawaombea wenye haki waongezeke, waovu wapungue. Kwa mfano Kahama hii ikiwa na makanisa yanayojaza watu kama hili, makanisa kama 20, maana huu mji utakuwa umetekwa tayari na Yesu. Na watu wote watakuwa wanazungumza habari za Yesu, ni wema, waaminifu, hakuna vibaka humu mtaani. Polisi wanafanya kazi ndogo tu, wanapumzika pumzika, wanalala na wanafanya mambo yao. Wataitwa kwenye matukio kwenda kumpokea rais na kuongoza msafara, lakini mambo ya kukaa mtaani wanasubiri vibaka. Tumeona mji umetulia, umeshaona polisi wanazunguka usiku. Zamani zilikuwa doria, beria kwa beria, wanasubiri, wakagua magari, kwa sababu waovu wameongezeka. Leo waovu wamepungua. Anasema waovu wamepungua au bado wapo? Waovu wanapopungua, wenye haki wanaongezeka. Sema waovu wanapopungua, wenye haki wanaongezeka. Nampenda Yesu sana. Sema nampenda Yesu sana. Anaweza kukuacha. Ukifilisika tu anakuacha. Ni kweli au sio kweli? Kwa nyie hamjawaacha. Wengi hapa mmeacha kwa sababu ni mwanaume lenyewe feki, halina kitu. Anapata mwenye pesa kama mwemezi hapa. Hakuna uroda. Maisha yanaendelea. Alishakusahau wewe, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana azijua siku za wakamilifu na urithi wao utakuwa milele. Anasema hawataaibika wakati wa njaa, wa ubaya, wenye haki. Sema sitaaibika wakati wa ubaya. Sema sitaaibika wakati wa ubaya. Watu wanakuja kukudai sasa, wanataka wakudhalilishe. Tumkomeshe, tumkomoe. Yaani mimi siaibiki hata kama utanipeleka polisi. Tena nachuna uso kama nimevaa chuma. Utafikiri sio mimi. Kwa sababu najua haya ni mafuta tu. Yaani kunidhalilisha kwao, mimi ninapakwa mafuta, naongezeka. Sitaaibika wakati wa ubaya. Sema sitaaibika wakati wa ubaya. Ubaya utakwenda, utaendelea kuishi. Na siku za njaa watashiba. Sasa hizo siku za njaa si mnazijua? Ndio umeishiwa sasa. Huna kitu. Lakini Mungu anasema utafanyaje? Rudia. Utafanyaje?
Utafanyaje? Kwani hatushibi? Je, tuna mamilioni, tunayo mapesa, lakini hatuli tena vizuri. Siku hizi kula vidagaa vya kuchemsha, mna vila vyenye michanga. Unajua hata kuwaosha, kuanika, ukawatia pilipili, ukaweka kachumvi, ukaweka na limau na kitunguu saumu, alafu ukiwa kaanga usiweke mamichuzi, kaanga na kitunguu, bebena kama senene. Ah! Dagaa ukimtia mchuzi anapendeza, anafanya chanuo. Miba yote inakaa hivi. Kwa hiyo wakamilifu wana maarifa hata chakula wanachokula kizuri. Hawali wamekunja uso mchunga, unakula ugali wa mtama, ukienda chooni unaenda na mti. Nilikuwa nakaa Musoma kule, siku moja nilikuwa nimetumwa, natoka mbali kidogo, panaitwa Ikizu, Nyamuswa pale kwao na Warioba. Sasa nimekuja baisikeli yangu, nikaona kiu, nikaenda mji fulani kwenda kuomba maji. Basi nikafika, wakanikaribisha. Washashi, wanaitwa Washashi. Basi wakaniambia tulia. Sasa niambia mimi nimekuja kuomba maji, nataka kuwahi. Wasema we tulia. Tumechinja nyati. Kwa mara ya kwanza nikala nyati. Mwanangu, nyati manyoya, yani ana manyoya kwenye utumbo, ndio mara yangu ya kwanza. Wameichemsha ngumu lakini ni tamu. Ugali wa mtama mwekundu. Nikaula mwenzangu wiki nzima. Sijaenda maliwatoni. Nikasema hawa jamaa noma hawa. Lakini wao kawaida tu. Kwa sababu utumbo wetu umezoea vyakula laini, ndizi ndizi, viazi viazi. Bwana Yesu asifiwe. Tutashiba. Tutashiba, sema tutashiba. Siku za njaa watashiba. Wakina nani? Wenye haki, waliotengemezwa na Bwana. Anawajua siku zao za kuishi. Hata kama ubaya utainuka, bado hawezi kuaibika. Siku za njaa watashiba. Nataka nikuhakikishie, hutakuja kulala njaa, hutakuja kushinda njaa kwa kulazimishwa kwa sababu ya hali ngumu. Labda wewe utake, unasafiri, unasema leo nataka nisije nikawa natoka toka nje. Amen. Amen. Mtashiba mshibi? Maana mnaweza nikaa naongea na watu ambao wana njaa na wanapenda njaa. Kumbe Mungu anataka wale washibe, wafurahie uumbaji wake. Nataka nimalizie niende kitabu kingine. Bali wasio haki watapotea, nao wamchukiao Bwana watatoweka. Ndio maana waambia hata waume zenu muwaombee wakati wamelala, wasije wakawa wanamchukia Bwana wakaja kutoweka. Kwa sababu bado huyo mwanaume ana faida kwako, hata kama hajaokoka, lakini muombee awepo, ili upate hela za kwenda kucha, ukatengeneze na nywele, ununuliwe na nguo, uitwe mama. Sasa sisi ndio wafadhili bwana. Sisi si ndio wafadhili? Au mnataka wasiwepo? Sema sasa kwa sauti, wawepo. Hata kama huna mume, lakini nikiwepo mimi nashika nafasi ya mume wako. Si ni kweli? Kwani nyinyi hamniiti baba? Unafikiri mnaniita baba, baba wa kuwazaa au baba anayesimamia mama? Sina washauri. Si washauri hapa. Mambo yenu hayakai sawa. Amuimariki. Amui strong, amui na nguvu. Kwa sababu nawaimarisha kwa mafundisho. Nawaimarisha kwa imani, msiogope, msitetereke. Kaza mwendo, kaza kumpenda Yesu. Kwa hiyo mimi nimeshika nafasi za wale wasioolewa. Hamna, nyie sio wapweke. Sema sisi sio wapweke. Tuna baba, si ndio? Alafu kaja baba wa mbinguni yupo sasa.
Kwa hiyo asitoweke, asipotee. Ni kweli sio kweli? Wewe kama umevunja mji, shauri yako. Usivunje mji. Hata kama watakupiga, kuna siku atasahau. Kipigo hakiwezi kuendelea. Hata mtu akiingia jela kwa viboko haendelei kupigwa, si ndio? Akishakaa mle anatulia, anapewa na unyampara na anapewa na mkanda. Yuko jela lakini bado ni kiongozi. Wewe hauko jela na hautakuwa jela. Sikiliza. Kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka. Yaani unashangaa mtu mwenye mali leo anafika pale, anashusha familia yake, anaendelea na mambo yake. Yeye mambo ya kuingia kanisani hayamuhusu, ni ya watoto. Mweme zimpelekee watoto awaombee, nenda mama kawaombee. Yaani mama ndiye anaombewa na watoto wanaombewa, basi yeye hahitaji maombi. Watatoweka kama moshi. Waombee wasije wakatoweka kama nini? Bado tunawahitaji. Waliokwisha ondoka, shauri yao. Amen. Sasa hapa kuna changamoto ya mstari wa 21. Asiye haki ukopa. Narudia. Asiye haki ukopa wala halipi, bali wenye haki hufadhili na kukirimu. Yaani mtu anakuja dukani kwako, anachukua mali, anakuambia nitakuletea, alafu anakuja hapa anaazima nguo ya kuja kanisani, alafu anaifanya kuwa ya kwake, kiatu cha kwake. Ukimgusa anaanza, "Usinilingie." Hao ni wasio haki, na humu wamo pia. Wana madeni mpaka ya shilingi 200 ya chumvi mtaani. Yaani ni aibu kuona mwenye haki anadaiwa shilingi 200 za chumvi au mafuta yale ya kondom. Najua yale ya kufunga kwenye vikaratasi. Ninafundisha hivyo muyakatae. Ununue chupa ya mafuta isipungue nyumbani kwako. Usile mafuta ya kibaba. Jinyime, nunua chupa ya mafuta. Jinyime, ununue kilo za unga. Amen. Sio kila siku unatuma mtoto. Akiamwaga unaanza kumfinya mashavu. Wewe napa limbwa lione masikio kama baba yake. Umaskini nao na shida. Mtoto umemzaa miezi 9 umembeba alafu unamuita mbwa. Wewe ni mtu asiye haki. Kisa huna pesa. Ndio maana tunataka kumuomba Mungu atutegemeze. Yaani usiishiwe chapaa. Chochote unachotaka kununua, unachotaka kula ule. Upate na pesa kumtumia baba yako kama bado yupo, mama yako kama bado yupo. Mimi sasa ndio baba yenu nyie msiokuwa na baba. Sasa hiyo mungekuwa mnanitumia mimi. Sasa mnanikumbukaga nyie. Bwana Yesu asifiwe. Si bado nipo. Kumbe kuzaa kuzuri eti. Kuzaa kuzuri. Watakuosha. Ukiwa umejichafua wanakuosha. Tena hawaoni aibu. Wanakuvalisha, wanakupaka na mafuta. Mchezo wewe. Mwenye haki, Mungu anajua haki zake, anajua ukamilifu wake, anajua siku zake, anakutengemeza katika kila hali. Hatua za mtu zaimarishwa. Mstari wa 22. Maana waliobarikiwa na yeye watairithi nchi, na waliolaaniwa na yeye wataharibiwa. Kumbe waliobarikiwa na yeye watairithi nchi. Sasa bado nataka kwenda mbinguni au mnataka kurithi nchi?
Kae kidogo, si ndio? Ili siku zetu za ukamilifu zitimie. Sio tuombe kwenda. Mungu mwenyewe ndiye anazijua siku za alafu waliobarikiwa na yeye watairithi nchi, bali waliolaaniwa na yeye wataharibiwa. Kuharibiwa, unakufa umekatwa miguu. Huko ni kuharibiwa. Miguu kabisa. Unakufa miguu una. Mwingine masikio, mwingine pua imekatwa. Unaongea hivi. Mwingine meno hayamo kwa kibogoyo. Sura inaharibika. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Kwa sababu amekutegemeza, anaipenda njia ya, maana njia za wenye haki zinaongozwa na yeye. Sema mimi njia zangu zitaongozwa na yeye. Njia zako zitaongozwa na nani? Na yeye. Nataka nimalizie hapa. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana atamshika mkono na kumtegemea. Anawahi kabla hujala mchanga, hujalamba mavumbi, anakushika mkono. Pale ambapo walikuwa nadhani utaanguka kabisa uvunje na meno, Bwana anawahi, anakukamata, kushika mkono, anakuimarisha. Twende Zaburi ya 90. Mstari wa kwanza anasema, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Sema wewe Bwana umekuwa makao yangu kizazi hadi kizazi. Ndio maana ya umilele, vizazi vinaendelea kuwepo. Kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Usemapo rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagarikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameavyo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana utoeshwa kwa hasira yako. Kumbe ukiwa kinyume na Mungu, hasira Mungu itakutoesha. Usikubali kutoeshwa na hasira ya Mungu. Twenda Zaburi 91. Aketie pake mahali pake, aketie pake mahali pake pasiri, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi, uvuli wa mbawa zake Mwenyezi. Keti mahali pake pasiri pake aliye juu, kaa chini yake, jifunike kwenye uvuli wake. Mungu anakuficha, yuko tayari kukuhifadhi. Wangapi wamefuga kuku hapa? Wenye kuku? Yaani kanisa nyie hata kuku mmoja una. Kuku mwenye vifaranga anapoona mwewe anasema krrrr. Utaona vifaranga wote wanakaa kwenye mwewe, hawezi kumchukua hata huyu. Labda kile kinachojichanganya kwenda mbio, kikikimbia tu anakidaka. Usichomoke kwenye uvuli wake. Kaa. Jumapili niwaambia kaa wapi? Kaa wapi? Nyie mnasahau nyie, nitawachapa. Nitawachapa. Niliwaambia Jumapili mkae wapi? Wewe ukuwepo. Ukuwepo wewe. Kaa wapi?
Sasa ukae kwenye uvuli wa mbawa zake, akuhifadhi, akukumbatie, akutegemeze. Ule ushibe hata wakati wa njaa. Mabaya yakiinuka uaibiki, uendelee kuirithi milele. Kizazi chako kiendelee kuirithi nchi milele. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Rudi sura ya 46 Zaburi. Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada na nguvu, patikanao tele wakati wa mateso. Watakutesa, bado nguvu za Mungu zitakuokoa. Utapata msaada, utapata kimbilio. Twende kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5. Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Narudia. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha kwa mambo yenu. Anapojishughulisha kwa mambo yako yote, hajasema moja, yote. Soksi, nguo za ndani, kaoshi, sidiria, ila mnaongezaga na nywele. Mungu hahitaji wewe uongeze nywele, unazo tu. Ridhika na kile kidogo ulicho. Ningependa kuona wamama hapa mnatengeneza nywele kawaida, mpunguze gharama, alafu hiyo hela mnajenga ufalme wa Mungu. Amuone wa Sabato wenyewe hawaendagi huko, wanatengenezaga tu. Sio kwamba Mama Queen asipate hela, yupo, za kwake zipo za wasio haki. Ye mwenyewe hafanyi. Sasa hivi anawatengeneza nyie ambao mnazo hela za kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Anajishughulisha na mambo yetu. Nenda kitabu cha waraka wa kwanza, waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa kwanza mstari wa 3 anasema, wa 3 anasema, kwa mzee Gayo mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote, kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo katika mambo. Kwa hiyo Mungu anapokutegemeza ni yote, maana yeye ni yote katika vyote, ndani ya yote. Amekamilika na anakukamilisha wewe katika mahitaji yako. Mimi naamini siku zijazo mahali hapa patakuwa pazuri sana, pazuri sana. Utakuta fence ilishajengwa, mataa yanawaka mpaka kule, wenye magari mazuri wanapaki ndani, parking zimejengwa na miavuli nini. Hapo matoto yetu yameshamaliza vyuo vikuu sasa. Mungu anajua siku zako wewe zitakavyokuwa njema sana, na ndio maana umeambiwa mwezi ule manono ya nchi ili uendelee kuishi kutoboa. Na tumesema mwezi wa 12 mwezi wa amani. Anasema amani ni wapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Sisi tupate amani ya kutoka kwa Kristo. Amani ya Kristo ndio ijae, sio ya dunia. Dunia kuna shida huko, mpaka ulewe pombe ndio upate amani, ulale usingizi, uvute sigara ndio ufurahie. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wabaya hakuna amani. Amani iko kwa Yesu tu basi. Mwambie amani iko kwa Yesu. Leo sema Bwana anaenda kunitegemeza. Sema Bwana leo anaenda kunitegemeza. Tapakatwa, sema naenda kupakatwa. Naenda kuhifadhiwa, naenda kutunzwa, naenda kulishwa, naenda kushibishwa, naenda kuanda na kustawi. Na kizazi changu hakitahangaika. Sema na kizazi changu hakitahangaika. Mungu akubariki. Mmenielewa? Mmeelewa somo?